Je, ni siri zipi alizobeba Humphrey Polepole na kwa nini aliona kuna ulazima wa kukutana faragha na Joseph Butiku mara mbili kabla ya hatua yake hiyo nzito? Kadri muda unavyopita ndivyo maswali yanavyozidi kuongezeka na kila kipande cha taarifa kinafungua ukurasa mpya wa habari hizi.
Mmoja kijana mwenzenu yuko Polepole wanamtafuta, mnajua aliko? Wewe unajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuambia leo sijui.
Ya Mwalimu Nyerere, Joseph Butiku ameweka wazi kuwa kabla ya kujiuzulu kwake, aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ndugu Humphrey Polepole alikutana naye mara mbili kumwelezea matatizo aliyokuwa anapitia. Katika kauli hiyo ya Butiku inakuja katika muktadha mzito wa kisiasa, ikiwa ni miezi 3 tu imepita tangu Polepole achukuliwe na watu wasiojulikana nyumbani kwake eneo la Ununio, Dar es Salaam usiku wa Oktoba 6 mwaka 2025.
Rudishe mwanangu akiwa mzima, wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa.
Tukio ambalo bado limebujikwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu ya wazi. Taarifa hizo zinaonyesha kwamba tukio hilo lilitokea miezi 4 baada ya Polepole kujiuzulu nafasi yake ya ubalozi wa Cuba, hatua iliyofuatiwa na kuanza kuikosoa serikali pamoja na viongozi wake hadharani, jambo lililozua mijadala mipana ndani ya nchi na nje ya nchi, hasa kwenye mitandao yetu hii ya kijamii. Aidha, kumbukumbu zinaonyesha kuwa Agosti 5 mwaka 2025, Rais Samia Suluhu Hassan alitengua uteuzi wa Polepole na kumvua rasmi hadhi yake ya ubalozi, hatua iliyofungua ukurasa wa nafasi yake ya kidiplomasia. Lakini swali zito ambalo mimi natamani wewe hunijibu hapa kwenye comment section na mimi nitakuja kujibu. Je, unahisi ni matatizo gani hasa ya Polepole ambaye alikwenda kumuelezea Butiku? Kama ndiko mara ya kwanza leo unajiunga nami, hii ni Harakati TV, sehemu pekee ambayo unapata siasa bila upendeleo wowote. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia bonyeza alama yako hiyo ya kengele kuturn on notification, kuwa mwanafamilia wa Harakati TV. Polepole mwenyewe katika mahojiano ya video zake baada ya kujiuzulu amewahi kueleza kuwa kabla ya kujiuzulu alikutana na wazee kadha kuwaelezea changamoto zake na kuwaomba ushauri, ingawa hakutaja kwa majina hao wazee ni wakina nani. Hatimaye jana Jumatatu tarehe 19 mwaka 2026 katika mkutano wake na waandishi wa habari kuhusu kikao cha wazee, Butiku ameweka wazi kuwa yeye ni miongoni mwa waliofuatwa na Polepole mara mbili kabla ya kujiuzulu. Amesema mara ya kwanza Polepole alimfuata na kumwelezea changamoto zake za kazi alipokuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi. Hiyo ilikuwa ni kabla hajahamishwa kwenda Cuba. Sasa nanukuu hapa maneno ya Butiku. Butiku anasema hivi: mara ya pili akaja akasema tusiwe na uchaguzi. Nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais nani ataiongoza nchi? Hatukubaliana, akaenda zake.
Nikamwambia kama hakuna uchaguzi hamtakuwa na rais. Kama huna rais nani ataongoza nchi hapa? Si ni vacuum? Kama mchagua leo na uchaguzi ndio rais anapatikana. Kama haupo nani anaongoza nchi yenu? Concepts za no reform no election. Matatizo ya reform na uchaguzi katika vinchi vyetu yapo, lakini kuzuia uchaguzi ili msipate viongozi is a very serious thing. Then nchi inakuwa ina vacuum. Na sasa hivi ina vacuum kwa sababu kuna ubishi kwamba huyo sio rais, sio nini. Mara ya tatu hatukukubaliana, akaenda. Mara ya tatu akafika huko akaniambia, aliniambia kwenye simu, mzee, kama ile ajenda haipo mimi naona niache kazi. Nikamjibu maneno haya, fata dhamira yako. Nilimwambiaje? Fata dhamira yako. Asiniombe ruhusa kama anataka kuacha kazi, mimi sikumchagua. Fata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ro, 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 ro. Mwisho nimeona kwenye nyumba yake wanasema damu yake ni hii, lakini sikumuona yeye mwenyewe.
Sijui alikwenda wapi.
Amesema mara ya tatu hawakukutana, bali alimpigia simu na kumweleza kwamba kama ajenda ya kutofanya uchaguzi haitakuwepo, anaona ni bora aache kazi. Nikamjibu fuata dhamira yako. Butiku anasema akamjibu fuata dhamira yako, asiniombe ruhusa kama nataka kuacha kazi. Butiku anasema mimi sikumchagua, fuata dhamira yako. Tangu wakati huo nilichomuona ni kwamba yuko kwenye mitandao ya kijamii, mwishowe nimeona damu yake ni hii, lakini mwenyewe sikumuona. Mnajua aliko? Amehoji hivyo Butiku. Butiku anasema ameona kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wanadai kwamba anafahamu alipo Polepole, akisema hajui chochote, huku akilaani kitendo cha kutoweka kwake. Butiku anasema hivi, wako wengi wamepotea, mmoja ni kijana wenu Polepole, yani Humphrey Polepole. Wanamtafuta, mnajua aliko? Wanasema mimi najua, nataka kuwaambia leo mimi sijui. Amesema hivyo Butiku. Butiku hakuishia hapo, ameambatanisha hilo na kauli yake ya kukemea kupotea kwa watu, akisema ni ishara kwamba nchi imeshindwa kufuata utawala wa kisheria. Amesema kikao hicho cha wazee ambacho wanapanga wao kukifanya kinalenga kutafuta ukweli, kwa kuwa wanaona taifa limeanza kushindwa kuishi katika mfumo wa sheria, hivyo hakuna utawala wa sheria. Butiku ameeleza kwamba ni mahakama pekee ndiyo yenye mamlaka ya kutoa uhai wa mtu, tena kuna utaratibu wa kisheria. Butiku anasema hivi, nani ana ruhusa ya kwenda kuchukua mtu kwenye basi? Anatuaibisha kabisa. Anamchukua mtu mwenzetu, anakwenda kuhakikisha amemuua, alafu kesho yake anakwenda kwenye mazishi kule Tanga, anakwenda anatiririka tu pale. Walimstahi, walitakiwa wampige. Unatuletea maiti alafu unakuja kuhubiri dini hapa. Amesema hayo Butiku. Butiku anasema haiwezekani kuwa na nchi ambayo raia wanapotea, wanabulutwa, wanapotea vichakani. Sambamba na hayo, Butiku anasema kutokana na yanayoendelea nchini na kile kilichotokea Oktoba 29 mwaka 2025, wazee wameona wafanye kikao kujadili ukweli na kutafuta mwafaka. Hata hivyo, ameweka wazi wa Tanzania kuikubali tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuchunguza vurugu hizo, akisisitiza kama kuikataa wasubiri wayakatae matokeo, sio tume yenye ujumbe mashuhuri na uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo. Katika mkutano wake huo, Butiku amesema kikao cha wazee kinalenga kujadili kwa kina sababu za vurugu zilizotokea Oktoba 29 mwaka jana. Butiku anasema mimi naamini katika utawala wa kijeshi, amri ikipuuzwa, kama kweli polisi waliona kuna hatari ya kuchoma bandari au majengo mengi, unaweza kusema kama ni polisi hivi, yani kaeni ndani. Sitetei, lakini nasema kilichotokea. Amesema tishio la kupigwa risasi ndio lilifanya watu wakae ndani. Isingekuwa hivyo wangelazimika kutoka nje kwa kuwa walikuwa na njaa na baadhi walikuwa na wagonjwa. Butiku anasema nyumba yake ilikuwa ni miongoni ya nyumba zilizopangwa kuchomwa moto, akisema alipewa taarifa kuwa waandamanaji wanakwenda kwake huku akiwa ndani. Wengi tuliletewa taarifa, mimi ni miongoni mwao. Niliambiwa tunakuja kuchoma moto nyumba yako, iko mkoani Mara. Nikasema mimi sijatoka nyumbani kwangu. Vijana hawa wakanikuta, wakanibembeleza mzee. Watu wa usalama niliwauliza, mnataka mnipeleke wapi? Wakasema kwenda kuficha. Na nani? Wakaniambia na VIP. Nikajiuliza kina nani mkoani Mara huu? Nikakataa waende kunificha, labda hao wanaonificha nao ndio wananimaliza. Nikawaambia huko siendi. Amesimulia hayo Butiku. Butiku amemaliza kwa kueleza kwamba changamoto nyingi zinazoshuhudiwa katika utawala wa sheria nchini zina mzizi mmoja tu mkubwa, katiba ya taifa, ambayo kwa kipindi kirefu sana imeshindikana kufanyika mabadiliko. Lakini amesema kuna matumaini ya hilo tokea hasa pale baada ya mkuu wa nchi wa sasa ambaye ndio Rais Samia Suluhu Hassan kuahidi kuanza kulifanyia kazi swala hilo la katiba ndani ya siku 100 baada ya kuapishwa kwake. Nini maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaloendelea, hasa lile ambalo aliliongea jana mzee Butiku? Ilikuwa mtu wa kwanza kupata habari hizi, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.